Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala: sabbah lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabara maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ambazo zatupitia katika upande wa neema nyingi ambazo ziko katika maisha yetu, ambazo twaziona na ambazo hatuzioni. Na katika neema kubwa ambayo alipata mwanadamu aliowafikiwa ni neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa sana mtu kuwa ndani ya dini ya Kiislamu, sababu ni dini ambayo kwamba yenda kwa nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yenda kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kulala asubuhi tukiinuka tukapanga kwamba tumeweka hili ni katika dini, la, haiwezekani. Bali twenda ala shariati llahi, kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka, kwa maana lazima itakuwa ni dini ambayo ilikuwa safi, haiwezi kumdhulumu mtu wala kumnyanyasa mtu. Kila mmoja ala hasabi makanihi, kwa ile daraja yake ambayo alionayo. Uislamu umemwekea daraja mwanachuoni, umemwekea daraja dokta, umemwekea daraja dereva, umemwekea daraja mfanyikazi, umemwekea daraja mchuma. Kila mmoja ana haki yake katika hii dunia. Kwa hivyo tuna neema kubwa ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechuruzuku na sisi kuweza kupata taufiki kwake yeye tukaweza kushika Uislamu. Halikadhalika tuweze kuombea na wengine ambao Mwenyezi Mungu hawapa taufiki waingie katika dini ya Kiislamu. Khutba yetu ya Ijumaa ambayo iliyopita ilikuwa tukuelezea dawa ya mtume yu la maadui zake, kwa maana mtume kazi yake ilikuwa ataka kutia watu kwenye Uislamu, si kuwatoa watu kwenye Uislamu, kuwatia watu kwenye Uislamu kwa maneno mazuri, kwa vitendo vizuri, kwa msamaha uliokuwa mzuri, msamaha ambao uliokuwa wa dhati. Tuliwahi kuelezea kiswa cha Dathur na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Dathuri ilikuwa ni adui ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akanshikia upanga na faragha anayo, lakini tulielezea kwamba alichechemeka na upanga ukaanguka na Mtume akautukua. Hakurudisha kiswasi Mtume alayhi salatu wasalam, bali alimfanyia dawa. Sababu alipomuuliza na yeye kwamba nani atakuzuilia, alisema hakuna mtu, alimsamehe. Ingawa ndo sababu ya kuislimu na ndo sababu kwenda kuwalingamania jamaa zake kwa Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauzungua moyo wake, Badali ya matukivu kumtukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa na mahaba makubwa yule Mtume alayhi salatu wasalam, na ana mahaba makubwa yule nini la dini ya Kiislamu. Tukaona mwanamke ambaye kwamba Kiyahudi alomwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia tunu, mkono wa mbuzi ambao uliochoma. Mtume alikuwa akipenda nyama ya mkono wa mbuzi, ndo alikuwa akipenda sana, lakini sio kula sana. Kuna kupenda na kula sana, hizi zieleweke. Usiende ukazungumza kwamba tumeambiwa kwenye Mtume alikuwa kila sana mkono, alikuwa akipenda sana. Kupenda sana maana hapendi nyama nyingine ila nyama ya mkono, kila vipande viwili tatu amezee kutosheka. Sengine weza kumwanda mgeni wako tu, mgeni wako kwamba bana, sitaki chochote ila muhogo, mimi napenda muhogo na papa. Kwa hiyo ukaenda ukakusanya muhogo ukaupika vizuri, ukamjazia sport, ukileta pale akaacha vipande vitatu akala, basi mbona bana Sheikh umsema napenda. Sio kula sana, kuna kupenda na kula sana, hizi nzichu mbalimbali. Kuna mwingine hula kondosha ndaa na kusamisha ule mgongo wa maungo. Kuna mwingine katika maisha yake hula kumaliza, hali kushiba, hula kumaliza kile kipo, twende kazi mpaka kishe, kiona hakuna tena, basi hapo ainue mikono, ndio tayari, kama ameshiba kushiba, lakini amekula, amefanya nini, amemaliza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona kazi yake ni kuwavuta watu, kuwaleta kwenye nini, kwenye Uislamu, mpaka alipoingia Maka na tayari ameyazunguka Makoreshi, akawauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum au ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, qalu khairan akhun karimun wa ibnu akhin karim. Mtume alayhi salatu wasalam kwamba idhhabu wa antum tulaqao, endeni. Wale Makoreshi wakaenda wakachangaza jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu mtu ana imani na huyu mtu ni kama alivyomtaja Mwenyezi Mungu kusema kwamba marsalnaka ila rahmatan lil alamin. Sasa ni mimi na wewe halikadhalika twende na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikae yani twalipiga twari sawa sawa, twatoa kasida sawa sawa, lakini tukitoka ni kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa sio hukumpenda Mtume, itakuwa sio kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulifuata lile twari na kasida na biriani kwa juu au pilau kwa juu, basi khalas, hii mchezo umekwisha. Na hii itakuwa sio ni sunna ya wanafiki. Ukenda kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tiania uenda wapi, kisha tiania nitatoka na natija gani? Hili ndio jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako na katika zile hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalie ad-dunya wal abao wal aulad. Tuangalie dunia leo na wazee na vijana. Tukisema tunataka kuzungumza sifa za Mtume katika dawa zake ni nyingi sana, wameandika wanazuoni. Tukielezea nubdha au chache, basi ni kutosheka kwamba Mtume alikuwa namna hii kumbe, na kuna na zingine ambazo si hatuzijui, hatuyatajiwa, lakini kuna zingi kumbe kuonesha katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalie dunia na wazee na vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabara maktan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kwenye ulimwengu kama huu Mwenyezi Mungu ametupa habari kuwa zamsabihi zile ambazo zilioko ndani ya ardhi na zile ambazo zilioko kwenye mbingu. Akitupa habari namna hii, kwa maana kwamba atuambia nyinyi musiwe nyuma, antum alulqala, nyinyi munakili, antum anutaqao, nyinyi ni wenye kutamka. Miti haitamki, majabali hayatamki, Samaki hawatamki, wanyama hawatamki, ila kwa miujiza fulani waweza kusikia, kwa miujiza fulani waweza kusikia namna hii. Uangalia ule tewa alomwokoa Nabii Yunus, ni miujiza ile. Tewa humiza hivi, mtu akawa mzima kwenye chumbo akaenda kachapikwa kwenye ufuo wa bahari, la, zile ni katika miujiza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tuambia namna hii, kwa maana sisi wanadamu tuzunduke nasi kumsabi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumsabi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana ni kumtakasa, na maana ni kukubali ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukubali mapekesho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yula dunia kama hii, kwamba hutakwenda ila kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo wewe uende kwa hali ya kinamna hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu akisema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini munasema mambo ambayo kwamba nyinyi hamuyafanyi? Maana mkiwa ni waumini muna kauli zenu na muna amali zenu ambazo mwafaa kuzifanya. Kuna maneno ambayo itafaa sisi tuyaseme, kuna vitendo ambazo zitafaa sisi tuzifanye, na kuna maneno haitafaa sisi tuseme. Uzungumze na mtu kwa ukali, umtukane mtu, umdhanie mtu, hizi zitu zote ambazo kwamba hazifai. Hata ikiwa pengine umeona kuna kosa fulani, basi kuna utaratibu namna ya kuzungumza na nani na ule ambao kwamba yeye amekosea. Ndio tukaambia kwamba tukisoma sira ya Mtume sala tutaona mingi. Mtume yani hakuambia aliyafanya kazi maneno ya kuropokwa, maneno ya kuaukia, maneno ya nini, kwa taratibu. Sengine Mtume humtuma kijana, ule kijana umwambia siende Muhammad, kisha uenda ule kijana, akienda basi akaenda katekeleza ile haja, kisha ucheza ule kijana bila kwenda kwa Mtume. Mtume akifika umshika kwa nyuma, akizunguka Mtume humteka sallallahu alaihi wasallam, kisha umuuliza, umefanya ile haja yangu? Nimefanya. Haendi akamshika na kumpiga kofi, simekuchuma mimi? La. Haya mambo yetu sisi, mambo ambayo kwamba ya kusikitisha. Badala ya kutiana kwenye Uislamu twatoana kwenye Uislamu, badala ya kutiana kasi katika Uislamu twatoana kasi katika nini? Katika Uislamu. Hii ndio hali ambazo kwamba zilio. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuwekea maneno yetu na ametuwekea vitendo zetu, ndizo ambazo tuwe ni wenye kuzifanya. Akasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Sasa ikiwa ni muumini, kuna maneno ambayo utayasema na kuna vitendo ambazo utazisema, kama alivyosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Tuseme maneno ambayo yenye kunyoka. Yenye kunyoka ni maneno mazuri, ni maneno yenye kuridhisha. Sasa leo je, tukijiangalia sasa upande wa mababa, je, wameweza kukaa na watoto wao? Upande wa watoto, je, wameweza kukaa na watoto wao? Ikawa kuna maneno ambayo yalikuwa tamu, ikawa kuna maneno ambayo yalikuwa ni mazuri. Ikhwata liman, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi sahihi umeenea katika bara na katika baharini, kwa namna ambayo kwamba ni dhahiri.
Lakini hebu tuangalie ufisadi huu, je, ni mambo gani ambayo husababisha yula vijana wetu wadogo na yula mabarobaro wetu wadogo? Leo tuona vijana watembea tu ovyo ovyo, wanakwenda bila mpango. Utaona mabarobaro wanakwenda bila mpango, wana majlisi yao ambayo hayaeleweki, wana rihla zao ambazo hazieleweki, wana maneno yao ambayo hayaeleweki. Leo mujtama wa shabab na mujtama wa wale watoto wadogo ambao wainukia sahihi, hatuko nao ndani ya mikononi mwetu, wako kwenye mikononi mwa wengine ambao kwamba ni ghairul muslimina, wako katika mikononi mwa shaitani, ndo wako katika sehemu kama hiyo. Leo utaona mathalan kuna nafasi kubwa ambayo imetukuliwa na mashule na nafasi ndogo ambayo imebakia ikiwa ni ya kimadarasa. Lakini mtoto akiingia kwenye nyumba, mama au baba husema mtoto amechoka, wata apumzike, hakuna haja aende wapi? Aende madarasa. Tayari ule mtoto amezie kujenga hisia fulani kwamba hakuna muhimu mimi kwenda madrasa kusoma, ni pahala ambapo kwamba atamjua Mwenyezi Mungu na atamjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto yule yule ambaye kwamba yani wazee wasema amechoka, wata apumzike, lakini wakati kama ule ataingia kwenye mavideo, wakati kama ule ataingia kwenye masimu, ateze magemu, aangalia anasa mbalimbali zile ambazo kama zitampumbaza katika nini, katika dunia hii ambayo kwamba yuko. Sasa utaona hapa sababu ambayo imesababisha ni qillatul himam ala al-aba, uchache wa hima yula mababa namna ya kuwapangia watoto wao maisha ya kidini. Baba lam yajlis, hajakaa yani katika kumsaidia mtoto wake kusoma kwake na dini yake, hajakaa ni kwa ni mwenye kumsaidia kabisa, na wala hana habari, lakini amemtia kwenye fikra katika mavazi, amemtia kwenye fikra katika chakula, amemtia kwenye fikra katika masomo ya kisikuli. Na wala tukisema namna hii tusifahamike kwamba sikuli haifai kusoma. Sisi twasema siku zote kwamba bali ni wajibu katika minal aujab, kusoma mashule ni wajibu, sababu tuna punguani nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya mutama wa Kiislamu. Ukienda migration kama hatuna Uislamu utasumbuka. Ukienda kwenye vitambulisho hali kadhalika, pamoja sahihi vitambulisho zitatoka hazina tabu. Karibuni kitambulisho ni 1000, umepoteza ni 2000. Hata majambazi watapata saizi vitambulisho, hata wale jambazi waibao wataiba tambulisho za watu, itakuwa ni biashara. Kwa hivyo ni ufunguzi umefunguliwa. Kuna mambo mingi, kuna udaktari, wanawake watakiwa washughulike na wake zao. Kuna udaktari, wanaume washughulike wanaume zao, wanaume zao. Sasa haya mambo yote bila ya kusoma haitawezekana, lakini yatakiwa kuwe na mpango. Kwa somewa kuna mpango wa kiskuli, kuna na mpango wa kinini, wa kimadarasa. Hapa kabla ya mitihani ilikuwa walimu huchoka kupokea masimu na maimamu. Kila mzazi ataka kufanyiwa dua mtoto wake afaulu mtihani ya KCPE, afaulu mtihani wa form 4, na kuna mitihani mingine ya nini nini, tayari tutapata masimu. Yani kila mara piga simu, ukiingia pala muombe Mungu afanya mtihani darasa la 8, muombe Mungu afanya mtihani form 4.
Chile dua msikitini, bali pale pengine kumepikwa na haswa chai na mabofulo na mikate, huombea watoto nini katika kufaulu mashule. Lakini je, tujiulize, hawa hawa walimu wameitwa ndani ya majumba, mtoto ana mtihani wa kumaliza thanawia au ana mtihani wa kumaliza ibtidaia au ana mtihani wa kumaliza mutawasita au ndo mara kumaliza mswahafu, mchilie dua maalim, mzungue maalim. Wasafiri zisiwani huko magharibi, mmealikwa kwenda kutia dua pahala kwa zanu karibu zinne za kula mnal ghali kweli kweli, mikate ile ya halua ile mikate ya kuseta ile na minyama ya kuku, waombewa masomo ya shule watu kufaulu. Naam, na sisi chokubali na chomomba Mwenyezi Mungu afaulu, lakini pia turudini nyuma tuangalie na haya masomo ya kidini ili yawasaidie watoto wetu. Leo tumekosa mwelekeo sisi kama wazazi. Mabanati zetu utaona wamefuatana na watoto ambao kwamba ni ghairul muslimina, wameshikana mikono waenda mashule, ikiwa ni masecond, ikiwa ni primary. Hakukosa mabinti wenzake, lakini ni yale malezi yule sisi, ni ile tarbia yule sisi. Mtoto wetu wa kiume ameshikana na binti ambaye kwamba ni ghairu muslima, hali kadhalika wameshikana mikono, hao wameelekea wendo wapi? Wendo shule. Leo twarudi karibuni, kutakuwa na sherehe za kusherekewa na Nabii Isa, na mbeleni kipunde kidogo kutakuwa kuna kusherekewa mwaka. Tuangalie vijana wetu wa Kiislamu mabarobaro na wadogo, tuangalie mabinti zetu za wa Kiislamu wale wakubwa na wadogo, musharaka ambao utapatikana yula sherehe kama hizi. Lakini usherekewa mwaka mpya, husomewa maulidi, hakuna mtu. Ukipata ni wawili watatu ndio wamekaa hapo basi wakusikiliza. Lakini mwaka uwaja, kuna wengine tayari wamezie kupigiwa oda, bana, wewe ndio utachupikia, wewe ndio utachinjia lanji ya mchana, chakula cha asubuhi, chakula cha usiku, wewe ndio utachupikia. Sababu wao na imani kwamba mikono yetu Waislamu ni tamu, zakula zetu ni tamu, zitindwa zetu ni tamu, hata kutindiwa ila na Waislamu, wenye nafasi hata kupikiwa ila ni Waislamu. Ukiingia majumba kadha wa kadha utaona sufuria pilau kilo 5, kilo 6, utaona mpaka kilo 20, utaona yani namna. Ukiingia asubuhi chapati, makeki yamepikwa, kuuliza pengine barabara ameingia vipi zetu, si zenu bwana, hizi ndo pahala fulani. Sasa tuangalie ule mwelekeo ambao kwamba yani tuelekea, maana ni vijana tulionao, mabinti tulionao, hakuna mwelekeo yani na kuwa ndani ya Uislamu. Ni mwelekeo ambao kwamba ni wa hatari. Hakuna swala, hakuna adabu za saumu, hakuna adabu za mji. Uone sana wazunguka ovyo ovyo ni nani? Ni sisi. Uone mabarabara wazunguka ovyo ovyo ni nani? Ni sisi yote. Lakini lao itakuwa wewe kama mzazi, baba na mama, mara kwa mara au time uweze kuwa na watoto wako, basi hawatafika pale ambapo kwamba wao watakawafike. Hata kama wewe hutafika, halikadhalika wao hawatafika. Leo imekuwa kuna baadhi ya majority ni Waislamu. Unapotaka kuoa binti, basi mpaka uchangaze, mpaka uchunguze hali ya juu. Unataka kuoa mke mkuu, mpaka uchunguze hali ya juu. Kumbe ni binti hula miraa, hula mongoka, binti ya Kiislamu. Ni mke mkuu hula miraa. Kwa sababu ya kuyata majumba yetu matupu, yani baba au mume atatoka nyumbani saa 10 harudi mpaka saa 3. Mwanamke amezie kupiga oda, endo kwa jirani kula, ayua mume kuingia hapa mbadali saa 3.
Magharibi akimaliza upiga mswaki, akakanda unga wa chapati, akaweka kwenye meza pale tayari ukia chakula tayari, kumbe atoka kushambua shapu. Na sisi hatuna habari ndani ya majumba, kwa sababu tuko nje tumeshashiwa nini na mabaraza, tuko nje tumeshashiwa na nini na mipira. Sasa ikiwa mama ni hali kama ile ndani ya nyumba, je, watoto nao wafanye nini? Je, mabinti nao wafanye nini? Ndio sasa kuna kitu cha rahisi, wenyewe wakimbilia rahisi mongoka, wakwambia mongoka rahisi bana, wanunua ule urahisi, si kununua mongoka, wanunua ule urahisi, lakini urahisi ambao kwamba wenye kuwamaliza, lakini habari hakuna. Leo imefikiria hadi watoto wetu ambao kwamba tukai nao tukazungumza nao, binti aweza kwamba mimi nataka kuolewa na fulani, ukimuuliza jina lake ni ghairul muslim, si Muislamu, akwambia ataislimu, mwanangu ataislimu. Haya basi, kama ataislimu, kazi ipo hapo. Mvulana atakuja nataka kuniposee, kumbe ni binti ghairu muslim. Ukimwambia sema ndio nimempenda, ataislimu. Haya, aje asilimu kisha odhesha, angalia kichongale kazi. Leo tuna vijana wangapi? Leo tutachora plani katika mji wetu tu wa Gongoni, tuna mabinti wangapi ambao kwamba yani waliolewa mama zao ambao kwamba yani ni wa kuislimu kwa ajili ya mahaba, mahaba alipoisha wakaachana. Mabinti kama wale leo wako kwenye majukwaa ya makanisa. Na ni wavulana wangapi ambao yani mume na mke wamekubaliana kuoana, kumezaliwa vijana mara kumeatwana, mahaba amekwisha, basi wale vijana tayari wamevutwa kule, wamekuwa wao wako juu la majukwaa wakifanya mahubiri. Ukifanya plani kama hujui, hebu chunguza kwenye mji wetu tu kwanza, usiende mbali, chunguza tu kwenye mji wetu, kisha ukaenda sehemu zingine, kuna wengine amejengewa majumba, kuna wengine amepewa magari. Hii ni hali ambayo kwamba yani sisi kudharau hii tarbia, kwamba hatutaki kukaa na vijana, hatutaki kukaa na mabarobaro, ikawa tutazungumza nao, tutakwenda nao kwenye msikiti tuwashike mikono, tutakwenda nao kwenye hadhara tuwashike mikono, tutakwenda nao kwenye madari tuwashike mikono. Darasa usomea za magharibi hapa, la walidun wala walad, hakuna mzazi wala hakuna kijana. Lakini tusikie balo iwaja, tenge iwaja, tusikie culture hapo kuna waimbaji. Angalia mapikipiki kuanzia saa 1 magharibi, giza lingie tu kiasi usipate kujua kwamba huyu ni Khadija ametia ninja amekupita na pikipiki hapo. Ama leo vulana yetu wa kiume usiulize, ametana nyele vizuri, amepiga cutting lake, amekupita hata hajali namna hii. Nyinyi huko makazana mwingia msikitini, yeye hata habari hana. Mmoja natoka Kichui, imepanda gari yake ndio nenda Nairobi, anambia kule Zisiwani kuna msikiti wajengwa mkubwa sana, na sisi tumechangia hali ya juu, lakini nasikia wasoleo watu 10 watu 5. Kama naam, hiyo ni kweli, ho msikiti naujua na sahihi hauyesha, hiyo ni kweli. Pande la msikiti minara miwili makuba swin sita kama haya pengine namna hii, ni kweli, ni watu 10 ni watu 5. Hujaa kama kuna shughuli za maulidi au kuna shughuli fulani au siku ya Ijumaa. Hilo ni kweli na kuhakikishia watu 5 6 ndio uswaliwa. Na kweli naam, twenda kwenye zisiwa zote mpaka Kiunga, Utakuta yani kila msikiti watu watano sita, baadhi ya zisiwa pengine ukuta pengine kama Pate au kama Siu, utakuta yani laini za kueleweka, laini tano, laini tatu, laini sita za kueleweka. Lakini utakwenda pahala ni imamu na maamuma mmoja na wa pili, basi khalas. Aina al-akharun? Barobaro wamekaa kwenye baraza wapiga story, na pengine baraza msikiti mtu ala miraa hapo, baraza msikiti yani haya ni mashakili ambayo sisi tunayo, yani yametoka kwa wazazi, kwa sababu lau utashika mkono kwanza hapo mtoto pale akiwa ni mdogo pale bado haya mwenye kushinda, basi itakuwa tayari. Sasa leo watoto wingi marafiki zao ni kina nani? Muulize binti yako Khadija, rafiki yake nani? Atakuwa ni Pendo. Ule atakwenda kanisani lakini haendi kuswali. Muulize Abdallah, rafiki yake nani? Atakwambia ni na fulani, lakini wakati wa swala yeye atabakia wakati wa kanisa, ule atakwenda kanisani. Haya ndio mambo kwamba yani yatupitia katika nini? Katika mutama. Sasa ndio maisha haya yenda yakawa na dhiki, kwa sababu tumekosa ule ufahamu katika nini? Katika dini ya Kiislamu. Tumekosa namna ya kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Tumekosa namna ya kufuata amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio leo tumefungika fungika katika maisha, twalia mpaka tukasingizia rais, hata kama ana yake, lakini sisi tuna yetu. Sababu katika moja katika upande wa maisha, Mtume alayhi salatu wasalam asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athrihi falyasil rahimahu, mwenye kupenda atake kukundukiwa katika riziki yake, mwenye kutaka riziki zake ziwe na kundufu, asubuhi akinuka hali mzuri, mchana akinuka hali mzuri, usiku hali mzuri, hal kadhalika wayunsa lahu fi athari, na kuongezee katika umri wake. Maana kuongezea umri ni kuishi umri ambao uliokuwa mzuri, umri ambao kwamba ulikuwa na makini, umri ambao kwamba ulikuwa na salama. Ndio ule mmoja asema sisi maisha yetu ya zamani, tumekuwa wazee, lakini maisha yetu ya zamani ilikuwa tuna raha nyingi, hatuna starehe nyingi. Sasa kuna starehe nyingi lakini hakuna raha. Ukipima we angalia nyakati hizo, watu walikuwa na waswaa. We ukijiliwa na ndugu yako hapa Gongoni atoka Mombasa, hutaki aondoke hapa. Amekaa wiki moja, bana mbona ondoka bana, bana hebu tulia bana, kunani? Lakini leo akiingia ndugu yako hapa, kabla haikabia kitu kwanza muuza warudi lini? Akikwambia niko siku mbili tatu, kwambia manake kesho tuna safari sisi, kesho sisi tuna safari. Imekuwa ni kama ule mmoja alikuwa ndo kufanya tu ya matumbo, tumbo lake baya, hawezi kula. Mepita daktari huko kama bomani hapo, akaingia hapa kaswali, kapambana bwana mmoja kaswali, kimaliza kamba mgeni basi. Zamani kama ilivyo ilikuwa salama huko, mgeni hutukuliwa. Kifika pale yule bwana ameweka maji ya kuosha mkono, akaleta wali, akileta wali, akirudi kuleta mchuzi, ule bwana amemaliza wali. Akaenda kuleta wali mwingine, ule mchuzi ameumaliza. Namna hiyo mpaka jikoni umekuwa hakuna kitu. Mbakia uchando, amwombe mwana mama sasa kubakia nini? Akamwambia ni uchando tu. Kamba kweseni yako baada ya kumshiriza mgeni, ngoje na mimi tutabaruku. Ambaye wale wote wamepeleka huko. Akamwambia sijapata chochote, nikenda ni hivi, nikenda ni hivi, nikenda ni hivi. Sasa yule bwana akija pale koti kikaa, kamba niambie ame ndo wapi safari yako hapa? Akamwambia kuna dokta hapa Hapa bomani hapa mzuri wa tumbo, na mimi siwezi kula. Sasa ndio kufanya matibabu angalau niweze kula. Akaambia sasa bwana, Mungu ajalie umpate, lakini ukirudi sipia kwa hapa, si twahama, tuna safari. Sababu hapo ni mgonjwa hali namna hiyo. Je, akiwa ni mzima? Matatizo yapo, matatizo itakuwa ni hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kupenda kukunduliwa katika riziki yake na kukunduliwa au kuongezea katika maisha yake, apate umri ambao kwamba alikuwa ni mrefu, maana aishi uzuri kwa raha. Leo hakuna raha, starehe nyingi. Picha mabarabarani hata kwetu enda Malindi hapo, kuku pengine uchoma mle, raha, machipsi, mikate ya nyama, raha chupu, lakini shida chupu. Leo utasikia Malshabab, leo utasikia KDF, leo utasikia yule ameshikwa ameshukiwa, utasikia yule amepigwa risasi, utasikia yule amechinjwa. Hakuna raha, starehe nyingi, lakini raha hakuna kabisa. Sasa Mtume asema ikiwa mapenda kuongezewa riziki zenu na maisha yenu, yani kunduliwa umri kuwa mrefu, falyasir rahimahu, mtu naunge zao lake, naunge zao lake. Maana ni kwamba ukae na kizazi chako kwa ndia ambayo kwamba dini yataka. Mara nyingi sisi huona kwamba kuunga kizazi ni kuyua tu mtoto wako huyo umempa wali na nguo basi, ami yako huyu umemsalimia basi. La, kuunga kizazi ni kuunga kila kitu katika upande wa maisha na katika upande wa kidini. Wasimamia mtoto wako vizuri, wasimamia ndugu zako vizuri, unakaa nao vizuri, mnazungumza vizuri, basi pale sawa sawa maisha yatakuwa mazuri. Kama hapo nyuma tuangalie watu walivyokuwa juana, watu walivyokuwa shikana, walimu wameshikana na idara. Leo tunaona walimu na idara mbange mbange, mwalimu hana ruhusa kufanya biashara. Yo tunaona mwalimu ataka kupanda idara kwa yu mpaka aondoshwe. Leo tunaona kijana hamthamini mzazi. Leo tunaona mzazi hamtambui kijana, ami hamtambui ndugu yake, yani hakutambuani. Tumekuwa mbange mbange, ndio sasa twatefutana. Shetani amepiga mboko moya katikati ya uwanda, imekuwa kula piga ukito wa msumwanye ile boli, kula piga ukito wa msumwanye na kula inua mguu wapita hivyo hivyo mpaka tumefungwa mabao sote. Ikhwatal iman, hivi yani shetani mmoya atuchezee sisi umma wote huu. Majumbani hatuna vijana, hatuna raha. Vijana wenye kuvuta mabangi, vijana wenye mongokaa, vijana wenye mashangingi, vijana wenye kuiba majumbani, badali walete ndani ya majumba, wao ndo wazitoa ndani ya majumba. Na tumetulia tu kweli, hatuwezi kukaa tukapanga sisi mikakati ya maisha yule watoto wetu. Ikiwa tutangojea serikali, polisi ya kungojea kuleo, umpe 1000 mtoto wako utile mboko mbili tatu arudi akafanye vile vile. Amepelekwa kwa bangi ukapeleka 20,000 atolewe namna hii, ndio hali namna hii. Ikiwa tuangojea serikali, no, hakuna la kuwa, sababu wale wafanywa wa serikali hawafanyi kazi kwa haki ya kufanya, kwamba kulinda usalama, kulinda amani, kulinda machafu yasipatikane, la, hakuna. Wao angalia maisha yao. Kwani unga waletwa na kina nani? Si ni wanadamu? Hawajui. Mabangi hawajui, kila zitu hawajui, wanajua. Lakini sasa bila sisi wenyewe hakuna msaada tutaupata. Ni sisi tuwe na msimamo ili tuweze kuwahami watoto wetu. La hatakuwa na msimamo, kwa hivyo tutaingia kwenye mateso na kwenye mateso na kwenye mateso. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia arrahimu mutaalliqun bil arsh taqul man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Sasa ikiwa hatutakaa na vijana sisi kwa sisi hatutakaa, Basi tufahamu kwamba nyizao zetu za tuapiza Mwenyezi Mungu atukate, ndio maisha haya ambayo kwamba yatupitia. Lakini ikiwa tutakaa tuunge zizazi, twende kwa nisba ya dini inavyotaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuunga kwa dua nini? Kwa dua ya uzao au kwa dua ya kizazi, na tutafaulu katika maisha. Na hii ni kutiania kila mmoja kuangalia, mimi nina family watu wangapi, nijaribu kuwahami. Alafu pengine jirani yako pia kumwambia tusaidiane, rafiki yako pia tusaidiane. Lakini leweza kuami pengine kijana mdogo huchongoza shangingi hapo pembeni hapo, ami akapita wewe kidada akamwambia asanta chuma kweli, hoye ndo zake, hata habari ana, sio tarusha kofi, hata habari ana. Kuna mmoja alipekewa habari kwamba mwanao amedunga mimba. Baba mmoja alipekewa habari mwanao amedunga mimba, akasema taib, huyo ni mwanamume kama mimi. Sikiza kazi, sikiza kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh, wala afa minkum.